Waliomtoboa. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Litamuona, lakini wale ambayo waliomtesa wataomboleza. Yaani inamaanisha kwamba wenye dhambi wataomboleza wakati watakapo nini? Watakapomuona. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe uko pande gani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ni ule unaenda kuomboleza ama ni ule ambao unaenda kufurahia. Uko pande gani? Huwezi kufurahia kama mizizi yako haiko ndani ya Yesu. Yaani hauna msimamo kamili ndani ya Yesu. Msimamo kamili ndani ya Yesu ina maana ya kwamba yuko karibu na neno kila wakati, yuko karibu na maombi kila wakati, yuko karibu na neno kila wakati, yuko karibu na kanisa kila wakati, yuko yaani unashiriki mambo ya Mungu kila wakati. Hiyo ndio njia rahisi ya kufanya nini? Ya kuendelea kupeleka mizizi ndani ya Yesu Kristo. Yaani akili inazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unaendelea kuzoesha akili yako kitu fulani, huwa akili inakuja inazoea. Yaani unakuwa automatic. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujaomba, unasikia hapana, na sijaomba. Kwa sababu ya nini? Umezoesha akili yako hivyo. Unazoea kuomba masaa fulani, ikifika tu, hata kama ulikuwa umesahau, unasikia unaambiwa kwamba haujaomba leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kupeleka mizizi ndani ya Yesu. Kaa karibu na Yesu kila wakati. Ndio unaendelea kukua kiroho, ndio unaendelea kukua kiimani, ndio unaendelea kupokea nguvu za Yesu, unaendelea kuingia pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaendelea kuingia pole pole. Na mwisho utajazwa na Roho Mtakatifu, utakuwa katikati ya wale ambaye wanamngojea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati maandiko yanasema kwamba tazama yuaja na mawingu, ina maana ya kwamba wakati Yesu atakuja, wale ambao watakayefurahia ni wale ambao wako ndani yake. Lakini wale ambao wako ndani ya Yesu hawatafurahia, itakuwa ni kilio na kukimbia, kwa sababu utastuka, utashangaa ya kwamba mimi nilikuwa naambiwa Yesu anakuja, kumbe ilikuwa ni ukweli. Utashangaa sana, utahangaika na utaomboleza. Maana maandiko yanasema kwamba wote wataomboleza, wale ambao walifanya nini? Wale walikuwa wanamtesa sawa sawa na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku yako ambao unajiuliza kwamba niko katikati ya wale ambao wanamngojea Yesu, mimi niko wapi? Wakati Yesu alisema kwamba ataenda kutengenezea makao, je, wewe uko katikati ya wale ambao wanamngojea? Uko katikati ya wale ambao wanangojea makao yao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au ni yale ambao unafaa kujiuliza? Ama unaangalia mwanadamu? Ama unaangalia pesa? Bwana Yesu asifiwe.